Faizu wa saizi amebadilika tofauti na Faizu yule 2017, 16 mpaka 15. Kitu gani kilichombadilisha kuona kwamba sasa nashidi ambazo anazitoa Faizu zimekuwa za kufuatiliwa zaidi kulikoni mushidi mwingine, tunaweza tukasema hivi?
Mimi nafikiri ni utofauti wangu katika maudhui zangu na jinsi upangaji wa mashairi na usomaji wangu. Unajua ukifuatilia mimi ninavyosoma tofauti na mshindano wengi hapa Zanzibar. Na si Zanzibar tu, East Africa nzima. Ile style ambayo naitumia usomaji wangu ipo tofauti na mshindano wengi. Na zile mawadhi ambazo nazitumia katika nashidi, katika mashairi yangu ni vitu ambavyo vipo tofauti, wengi hawafanyi kama hivyo. Kwa hiyo ndio nifahamike kuwa tofauti na mshindano wengine. Ukifuatilia watu wanafanya nashida simulizi za story, kafanya Sudi Khafa ya Nabii Yusuf ambao ni simulizi maarufu zinajulikana, au sio? Kwenye Qur'ani visa vimetajwa, lakini simulizi ambayo natoa mimi ni simulizi ambayo mtu hakuwahi kuisikia akisimuliwa. Kwa hiyo inamfanya mtu afuatilie zaidi, ah, Faizu kafanya kitu hichi, kuna kitu gani kusudia, nasikiliza. Kitoa nyingine anasema, ah, hii katoa nashidi mpya. Mtu kuna kitu gani katoa kwenye nashidi? Kuna kitu gani tena? Maana huyu akitoa kitu lazima kutakuwa na jambo la kushangaza kidogo. Kwa hiyo ndio mimi nifanye nifuatiliwe sana na watu wengi, nafikiri kwa mtazamo wangu unavyotazama. Ule tofauti.
Kuna short clip nyingi sana ambazo umezitoa na hazijawa ni nashidi kamili.
Si official, nyingi sana.
Dakika moja na nusu, nyingine na dakika moja, nyingine na sekondi 50.
Sana, sana,
Kitu gani ambacho kinakupelekea mpaka kuona kwamba kuna haja ya kutoa hizi clip ndogo ndogo na isiwe nashidi kamili?
Unajua hizi clip nyingi fupi fupi ambazo nazirekodi, mara nyingi kwanza nakuwa unajua mimi studio ninayo. Nakuwa mara nyingi nakuwa sina kazi. Mara nyingi sina kazi, napenda hapa sina kitu cha kufanya, fanya kitu gani? Natunga mashairi pale fast fast hapo kujichangamsha, na record, nachukua clip, video na post status. Kwa ile muda ambao nikiwa sina kazi ndio tunatunga nashidi kama hizo fupi fupi zinakuwa. Na hasa zile zinazungumzia masuala ya kula za mahaba zile nini, kwa sababu ni nashidi ambayo simple kuzitunga, rahisi sana.
Na watu wengi wamewekeza hapo kwa sababu saizi ni rahisi kutoa nashidi ambayo inahusiana na masuala haya.
Kwa sababu uongo mwingi.
Ikapokelewa mara moja kuliko
Alafu uongo mwingi. Wewe uongo ni mwingi. Jua nashidi hizi, yaani zile maudhui zina uongo mwingi. Kwa hiyo uongo ukiwa mwingi kutunga inakuwa simple. Inakuwa rahisi. Msimu wako mkawa anang'ara kama nyota kama mwezi. Ni uongo ambao ndani yake una mvuto fulani unazidisha mahaba kwa wapenda nao. Kwa kama hivi.